Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka mengine mazito ambayo huenda ulikuwa huyafahamu, na kiukweli kuna mambo mengi sana ambayo waga yanaibuka baada ya mahusiano kuvunjika na baada ya Tanasha Donna kuweza kuachana na Diamondplatnumz. Kuna mambo mengi pia ambayo yaliweza kuzungumzwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka nikusogezee hapa kile ambacho Tanasha Donna ameweza kukisema. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kukisikia kupitia Bongo Touch. Tanasha Donna anasema kwamba nilikuwa mwangalifu sana nisimpende Diamondplatnumz kupitiliza kwa sababu nilitaka kumjua zaidi tabia yake. Hiyo ni moja ambayo ameweza kuisema Tanasha Donna baada ya kuwa ameachana na Diamondplatnumz. Lakini kingine anasema kwamba ghafla nilishtukia kuona nimekuwa mjamzito. Kusema kweli sikuwa tayari kuwa mama. Hii ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo iliweza kuzungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na Tanasha kumtegeshea mimba Diamondplatnumz ili aweze kupata mtoto pamoja na Diamondplatnumz, na watu wakawa wamezungumza kwa mengi sana kwamba Tanasha alienda pale kwa Diamondplatnumz kwa sababu ambazo zilikuwa ndo kama hizo, kuweza kupata mtoto na mambo mengine kama hayo. Lakini anasema kilichomponza zaidi kwamba hakuzingatia mzunguko wake wa hedhi, hivyo akajikuta amepata mimba. Kwa hiyo tunafahamu kwamba wanawake wana mzunguko wao, kwa hiyo kama hakukalili na kufuatilia vizuri tarehe zake na vitu kama hivyo, na huenda mapenzi yakawa yamemchanganya zaidi ya Diamondplatnumz, as a result akawa amepata ujauzito. Lakini anasema mwanamke ambaye ni Tanasha Donna ambaye alikuwa kwenye mahusiano amezungumza mambo mengi ambayo huenda mengine yalikuwa ni siri ambazo sisi tulikuwa hatupaswi kuzifahamu kwa wakati huu, na labda angebaki nayo moyoni kwa sababu yale yalikuwa ni mahusiano na ameweza kupita. Anaendelea kusema kwamba yeye aliweza kufichua siri nyingine ambayo huenda sisi tulikuwa hatuijui kama nilivyokuambia. Anasema alipopata ujauzito alijikuta akiingiwa na mawazo ya shetani yaliyomshawishi aitoe mimba hiyo. Yani mtoto Naseeb JR huenda tusingemuona kwa sababu Tanasha Donna alikuwa na mipango ya kuichomoa hiyo mimba, na ni mambo ambayo huenda hujayasikia sehemu yoyote, kwa sababu kiukweli hii imekuwa kubwa sana na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu ni kitu gani ambacho kiliendelea. Anasema kwamba aliamini ili kuondoa tatizo hilo ni kutoa ujauzito, lakini pia anamshukuru Mungu kwa sababu alifanikiwa kutokuitoa mimba hiyo ya mtoto Naseeb JR ambaye kwa sasa tunafahamu yuko naye nchini Kenya na mambo mengine yanaendelea. Anasema mawazo hayo yaliweza kukaa kwa muda mrefu sana, kipindi chote kile ambacho alikuwa na ujauzito na kipindi chote kile ambacho alikuwa na hang up na Diamondplatnumz. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo mrembo Tanasha Donna inaonyesha wazi anajutia sana kupata mtoto na Diamondplatnumz. So na wale ambao labda walikuwa wanazungumza kuhusiana na Tanasha Donna kwenda pale kwa ajili ya mali, kwa ajili ya kupata vitu fulani ambavyo huenda watu wanasema alifanikiwa, kama vile kuwa msanii na kutambulika mbele za jamii kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia way back Tanasha Donna alikuwa hafahamiki sana kama vile ambavyo kwa sasa amekuwa akifahamika, lakini pia ukiangalia muziki wake umekuwa mkubwa zaidi na ni kitu kama vile ameweza kupata experience ya kufanya muziki mzuri baada ya kuwa pale kwenye mahusiano na Diamondplatnumz. Tunafahamu pia kwa Diamondplatnumz pale kuna ma DJ, kuna maproducer wazuri, na Diamondplatnumz mwenyewe anafanya kazi ya muziki, so huenda alimsaidia kwa ukubwa sana. Na kitu kingine ambacho watu wengi wanazungumza ni kuhusiana na fame, yani kwamba huenda Tanasha Donna alikuwa na Diamondplatnumz ili apate fame, afahamike zaidi, watu wamjue zaidi, kama vile ambavyo ipo kwa wadada wengi ambao wanatamani sana kuingia kwenye mahusiano na Diamondplatnumz. Lakini sababu hizi ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watu wengi kwa Tanasha Donna zimekuwa tofauti kabisa, kwa sababu yeye ameweza kuweka sababu zake ambazo ni za msingi ambazo huenda alikuwa kwenye mahusiano na Diamondplatnumz kwa sababu alimpenda, lakini pia alitamani kumchunguza zaidi. Na kitu ambacho kinaonyesha hapa ni kwamba mrembo huyu kutoka Kenya aliteleza kupata mimba na Diamondplatnumz. So zile story za Tanasha kuitega mimba ili aweze kupata sio za kweli, lakini zile story za kwamba Tanasha alienda pale kwa ajili ya mali huenda zikawa sio za kweli, kwa sababu ukiangalia kwa karibu zaidi Tanasha Donna ameamua kuondoka na kuna vitu vingi sana ameviacha, kama vile gari ambayo aliweza kuzungumza pia kwenye interview na kusema kwamba hana mpango na gari kwa sababu yeye pia ana gari yake. Lakini ukizungumzia labda majumba na vitu kama hivyo, ukiangalia kwa ukaribu zaidi Tanasha Donna aliweza kutuonyesha moja kati ya mjengo ambao inaonekana ameununua kutoka Kenya. So ni story ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, na kwamba Tanasha Donna ameondoka na followers wengi. Yani hiko ndio ambacho ameweza kunufaika nacho kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hizi ambazo yeye ameweza kuzitoa na hiki ambacho ameweza kukizungumza na vile ambavyo tunaweza tukampongeza pia, kwa sababu kutokutoa mimba ni kitu ambacho ni dhambi pia mbele za Mwenyezi Mungu, lakini huenda angefanya hivyo kwa sababu yeye ndio ambaye amekibeba kile kiumbe ndani ya miezi 9 na alikuwa na uwezo wa kuitoa na alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile ili mimba iharibike na vitu kama hivyo na mambo yaendelee. Kama unakumbuka mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu ni mahusiano ambayo yalikuwa kwa muda mrefu kidogo, lakini pia ni mahusiano ambayo Diamond Platnumz aliweza kulalamika sana kuhusiana na Wema Sepetu. Kuna vitu ambavyo vilizungumzwa kwamba alitoa mimba, kuna mambo mengine kama hayo yaliweza kutokea. So kama unapata mwanamke ambaye anashindwa kutoa mimba na kuibeba ndani ya miezi 9, inabidi tuendelee kumpongeza Tanasha Donna kwa uamuzi huo, lakini pia kumshukuru Mungu kwa sababu aliweza kusali ili aweze kushinda mawazo haya ya kishetani kama vile ambavyo yeye ameweza kuyazungumza. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi pia Watanzania na Wakenya wakielewe, lakini pia Tanasha Donna aliweza kufunguka kuhusiana na kipindi kirefu sana ambacho wameachana na Diamond Platnumz. Unajua watu wengi walikuwa wanaona wana hang up pamoja, lakini ni watu ambao walikuwa wameshaachana kwa muda mrefu sana, lakini walikuwa hawajaamua kuweka wazi, na Tanasha aliamua kuiweka hiyo kwa ukubwa zaidi baada ya kuizungumza. Na ukiangalia tena kitu kingine ambacho kinawashangaza sana mashabiki wa Tanasha Donna, wanajiuliza ni kwa nini Tanasha Donna ndo amezungumza kwamba yeye ameachana na Diamond Platnumz, lakini kwa Diamond Platnumz amekuwa kimya sana, hajazungumza chochote kuhusiana na Tanasha Donna. Way back alikuwa kwenye Insta live na akawa anazungumza na mmoja kati ya fan wake, alishindwa kuweka wazi kuhusiana na hili swala la kuachana na Tanasha Donna, na aliulizwa swali hili kuhusiana na kwamba vipi mahusiano yako wewe na Tanasha Donna bado yanaendelea au ndio hivyo tena? So akasema haya ni mambo ya kifamilia, kwa hiyo hatuwezi kuyazungumzia kwa sasa. Na ukiangalia Tanasha Donna aliamua kuweka wazi akiwa nchini Kenya kwenye moja kati ya kipindi ambacho alifanyiwa interview na akazungumza mambo mengi sana sana. So hapa kunakuwa kuna kitu katikati na watu wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz hakumpenda kweli Tanasha Donna au alikuwa tu kwenye mahusiano kwa sababu hana mtu mwingine wa kuwa naye kwenye mahusiano. So ni story ambazo zinazungumziwa sana, na kama unakumbuka mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz ni mahusiano ambayo yalivunjika, na baada ya kuvunjika Diamond Platnumz aliweza kuwa mtu wa kwanza kuzungumza, na alizungumza kwa hisia kali kwa sababu inaonyesha wazi jinsi gani ambavyo alikuwa anamkubali sana Zari the Boss Lady. Hasa kwa Tanasha Donna imekuwa hivyo, na watu wanaamini kwamba huenda Diamond Platnumz alikuwa hayupo kimapenzi sana kwa Tanasha Donna. Mnakumbuka kuna moja kati ya binti ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na trend na clip yake ya Okonkwo, moja kati ya clip ambayo imesambaa sana ya TikTok ambayo aliweza kuifanyia watu wakawa walimweka kwenye kundi hilo baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba wanamuhitaji Wasafi kwa ajili ya kazi na vitu kama hivyo. So kile kitu ambacho aliweza kukizungumza mrembo huyo kiliweza kuwafanya watu wengi waamini kwamba huenda Diamond Platnumz ni mtu wa kuwachezea wanawake kwa kile ambacho aliweza kukizungumza. Lakini pia nafikiri baadaye mrembo huyo aliweza kutoka nje na kuzungumza tena kuhusiana na kile ambacho watu walikuwa wanaamini amekisema yeye, na kusema kwamba mambo yote amemwachia mwanasheria wake. So ni story tu ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni hili ambalo Tanasha Donna ameamua kuliweka wazi kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba alifata mali, alifata fame kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na yeye ameamua kukataa na kuweka wazi kwamba hata mimba aliyobeba sio kwamba alikuwa tayari Kuwa mama. Hakuwa tayari kabisa. Na ukiangalia Tanasha Donna ni mrembo bado mdogo sana, mtoto fulani hivi mbichi, kwa alikuwa na muda mrefu sana labda wa kuendelea kuwa kwenye mahusiano hata na Diamond Platnumz bila ya kupata mtoto. So ni vitu kama hivi ambavyo ameamua kuvizungumza, na wewe utakuwa umepata kitu hapa kama mrembo, lakini pia itakuwa ni taarifa kwa wale ambao ni mashabiki wa Tanasha Donna. Endelea kusubscribe, lakini pia ukicomment utakuwa mjanja wa kwanza zaidi.